Mashemasi msaidie watu walioko nje waingie ndani. Walioko nje waingie ndani, kuna jambo zuri la kufanyika. Wakati ninapoongea hivi, kurugenzi yangu yote ya section tuje hapa mbele. Makamu wangu karibu hapa mbele. Siko peke yangu, makamu kimbia haraka. Mtunza fedha, mtu wa hela hela, njoo hapa mbele. Mtunza fedha, njoo hapa mbele. Katibu wangu kama kule kule, asante. Kimbia mama haraka. Halafu mweka zile kwa hapo, kimbia na haraka haraka. Kimbia na haraka haraka, kaa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbashara kabisa na NY TV. Dunia nzima wanajua hawa ndio makamanda. Sogea hapa. Hawa ndio makamanda ambao tunafanya naye kazi pamoja kwenye section hii. Makofi kwa ajili yao. Wamekamilika, wako vizuri. Mambo yanaenda. Hebu sema amina. Sasa kwa sababu muda umeenda, makamu wangu atapunga mkono namna hii, halafu atakwenda kukaa. Asante. Kakae. Yaani ukipunga safari. Asante katibu wangu, ndio MC wetu huyo. Yaani wameingia afu alivyoingia ndio alivyotoka hivyo hivyo. Makofi kwa Yesu. Asante wakurugenzi wote. Baada ya mambo haya, makanisa yote ya section yetu, kamati yako yote, mkurugenzi, makamu, katibu, mtunza fedha na yule mtu mwingine mwingine, wote mashabiki, msiondoke, mtakaa viti vile pale. Mwishoni tuna maongezi ya kuongea. Hebu semeni amina. Wakati tunaposimama sasa, masuala kwa mbele yetu, karibu baba yetu, mchungaji wetu Nathaniel Sasali, mwinjilisti wa taifa. Leo tuko hapa baba kupokea kitu kutoka kwako. Makofi kwa ajili ya baba yetu mchungaji wetu Nathaniel Sasali, mwinjilisti wa taifa. Tuko hapa leo watoto yani sisi tumekuja kunyonya. Hebu sema tumekuja kunyonya. Tumekuja kunyonya kwa baba. Makofi kwa ajili ya Yesu. Karibu sana baba.
Wachungaji tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kutokana na jinsi ambavyo ni siku ya Jumapili, watu wengi wametoka makanisani, wengine wakaja hapa, wala sielewi niseme nini, lakini kwa kumaliza, nashukuru sana viongozi wa section wa uinjilisti kwa kuikumbuka Revive Christian Center. Revival Christian Center RCC, kuona mmekumbuka huku nako, hata wale ambao hawajawahi kufika wanasema kule nako kuna mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Lakini katika kuagana, kumaliza, nitasema maneno machache sana, hata itakuwa vigumu kuzungumza maneno. Nitafanya kama ushuhuda wa utendaji. Somo langu kama ningeliongea ningesema uinjilisti ndani ya uamsho. Uinjilisti ndani ya uamsho. Katika maneno haya mengi ambayo yalingeweza kusemwa, tunataka uamsho, lakini mimi ninapozungumza, mimi ni mwinjilisti, ni mwinjilisti wa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza nilisimama kama mwinjilisti mwaka ule 1976. Kwa mara ya kwanza nilihubiri pale Kunduchi kwenye shule moja inaitwa Mtakuja. Kulikuwepo na watu vijana wetu wa kanisa letu walikuwa wanapasua mawe pale, tukaenda kuhubiri pale. Kanisa likaanzishwa, lakini likafa baadaye. Lakini ninachotaka kusema, katika Injili au uinjilisti ndani ya uamsho. Unajua tuna matabaka mengi hapa tulipo. Kuna wale ambao walitembea katika uamsho, kuna wale ambao walionja katika uamsho, kuna wale ambao hawaelewi maana ya uamsho, kwa sababu hatuwezi tukawasema tunawaamsha, hawajui tunawaamsha kutoka wapi. Tunapoangalia uamsho, Biblia inavyoeleza kwamba uamsho ni kufufua kile kilichokufa. Sasa wengine hawajui, wale wa kizazi cha nne hawaelewi kwamba wamekufa, wanahitaji kufufuliwa au wanatembea kwenye uamsho, hawaelewi. Lakini kama nilivyosema kwamba ninajaribu kusema kwa neno fupi sana lile ambalo lipo katika Warumi 1:16, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila amini. Sisi tuko mahali hapa ni idara ya uinjilisti. Nilikuwa nawaambia washirika mahali hapa kwamba washirika wote ni wainjilisti. Yule ambaye hawezi au anaweza kusema sio mwinjilisti, maana yake huyo si wa Kristo. Kristo aliagiza watu wote waende kufanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini ninachotaka kusema? Mimi ninakumbuka nilipoingia katika kanisa la TAG mwaka 1974 mwezi Disemba, kulikuwa na makanisa matatu tu Dar es Salaam nzima. Kulikuwa kanisa la Kinondoni, kanisa la Ilala na kanisa la Temeke. Basi la kwangu likawa la nne la mwaka 1976 likawa la nne. Wakati ule uinjilisti ulikuwa ni uinjilisti wenye uhakika. Kwa sababu gani nasema uinjilisti wetu ulikuwa wa uhakika? Kwanza, ulikuwa uinjilisti ulioambatana na umoja. Uinjilisti tuliposema tunakwenda kwenye uinjilisti, tunakwenda kuhubiri, tunakwenda kufanya mkutano. Mkutano ukiwa Temeke, tunafunga makanisa Kinondoni, tunafunga makanisa Ilala, wote tunaandama kwenda Temeke. Ukiwa Kinondoni, wale wote wanaondoka pamoja. Lakini kitu kimoja sasa hivi kinachoonyesha mojawapo cha kupoa, hatuna umoja. Sio lazima mseme amen, najua mwezi kusema, kwa sababu muelewi ninachosema. Kwa sababu uinjilisti tulio nao sasa ni ule uinjilisti wa kuchukua kwenye kikapu cha mtu, sio ule wa kuvuna watu ambao wanapotea kwenda jehanamu, sio ule ambao tunaweza tukatoka. Tumeimba kwa mfano leo, nimebarikiwa sana kizazi cha sasa kilivyokuwa kinarukaruka hapa. Hapa hata tungeweka mpaka asubuhi hakuna ambaye angechoka. Lakini tatizo tuambiane, tukashuhudie. Tukashuhudie, hapatikani mtu. Kila mmoja ana shida, hata ni Jumapili. Lakini leo Jumapili tumekusanyika, tumeimba, tumesifu, tumeburudika. Napenda kutia moyo kwamba tunaposema uamsho, tutaamsha wapi? Tukilala tujue kwamba hatuwezi kuwaleta watu kwa Yesu. Kazi yetu kubwa kubwa, unapokwenda kuhubiri, unapokwenda kuleta kwa watu kwa Yesu, hapo ndipo uamsho unatokea. Uamsho utatokea tunapoingia shambani, hata kama ulisinzia. Mimi naona section Siku ile ya Alhamisi nilikuwepo hapa. Walitoka watu kwenda kutangaza mkutano huu, kongamano hili. Mkurugenzi na rafiki yake mmoja wakabeba spika moja. Mama Kimambo kutoka hapa na kijana mmoja mwenyekiti naye akabeba spika moja. Na yupo mchungaji wangu pale, kile kijiji kinaitwa Nakalekwa. Hebu simama. Au ametoka tayari? Ameondoka. Naye alibeba kutoka Nakalekwa kule kupita na Kasangwe, naye akabeba spika na mwenzake, wanakwenda wanapishana humu. Hey, haleluya. Nikakumbuka zamani, zamani ilikuwa tukimaliza ibada Jumapili sisi wote tunaingia mashambani. Wote tunaingia Jumapili tunamaliza ibada. Tulikuwa vijana, tulijua hatukuhitaji vyombo. Vyombo vyetu ni ngoma, na ngoma zetu tunapiga, tunakwenda, watu wanaokoka, kanisa linaongezeka, Kinondoni ikaongezeka, makanisa mbalimbali yakaanza kuzaliwa, mpaka huku yakaanza kuzaliwa. Yote huko yamezaliwa, huku ninayaona. Ninapoitwa mzee wa imani sio mchezo, ninafahamu kitu gani kilichotendeka. Makanisa yanazaliwa. Wakati ninaanza uangalizi lilikuwepo kanisa moja tu Bagamoyo, Maji Coast kule. Hapo pote tunapita poli. Lakini sikilizeni, hatukuchoka kuhubiri. Kuhubiri hatukuhitaji kuamshwa, tulijiamsha wenyewe. Yule anayeamshwa si mvivu kitandani mpaka aje mtu aseme amka, amka, kumekucha, nenda kanawe uso. Lakini wakati ule hakuna kusema kumekucha, kila mmoja anajua tayari muda wa umekaribia, umefika muda wa kufanya kazi ya Bwana. Haleluya, umefika. Tunakwenda huko na huko. Hamu yetu, kiu yetu ni kuona makanisa yanaongezeka. Tulikuwa wainjilisti wachache tuliojituma. Mimi mara ya kwanza nilimuona Mzee Lazaro mwaka 74 akihubiri, nikaokoka kwenye huduma yake. Lakini mtu mmoja akaniambia, bwana, kuna mhubiri mwenzake anaitwa Kulola, yule akihubiri hatari. Kwa bahati 75 akaja pale Kinondoni, nikakaa nione, tusilete mchezo. Yule mzee alipochemka ameshika maiki yake, si maiki kama hizi, wakati ule ilikuwa hamna ile ya maiki, bali kwa sababu alimjua matata yake, walikuwa wanaunganisha kamba kule na mlangoni. Akianza kuchemka pale, anaibeba maiki yake begani, anakimbia mpaka mlangoni. Mimi nakumbuka nilikaa ile 75 mchanga mchanga, nilikaa mstari kama watatu. Alikokuwa anapita anakuja, nilifikia ananifuata mimi, nikawa ninakaa stand by kujihami, kutulia ili asije akanivamia mimi. Hawakuhitaji kuamshwa, waliamka wenyewe. Lakini mimi sipingi uamsho. Ninachosema, tunapoamka tujue tunamwamsha nani na akafanye nini. Wainjilisti, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wainjilisti wengine wa sasa hivi wanatuambia sisi wainjilisti wa zamani, wanasema hawa wazee siku hizi wamekwisha, hawana upako, hawana nguvu. Lakini mimi wakati mwingine nabishana nao, nawaambia wakati ule sisi tulikuwa wainjilisti wachache, watu wanne walikuwa wa taifa wanazunguka. Sisi wengine miaka ile ya 70 na 80 tulikuwa wanne, kila watu walikuwa kwenye kanda yao. Tanzania ilitetemeka. Tanzania watu walijua kuna wainjilisti. Mke wangu anajua ushahidi.
Na wewe mwanangu alikuwa anaonjaonja ushahidi. Kwa mwaka nilikuwa nahubiri mikutano 13 kwa mwaka mmoja. Hakuna mkoa ambao sijafika, kuanzia Musoma mpaka Mtwara, kuanzia Kigoma mpaka Zanzibar. Nikahubiri kule Unguja, tukakutana na mchawi mmoja wakati ule ambao walikuwa wanaita, kuna mdudu gani yule walikuwa wanamuogopa watu, mama umesahau. Kulikuwa na jina lake kama mnyama mmoja anawavamia watu, lile jina Popo Bawa. Popo Bawa. Mimi nikaenda na kwaya kule Ubago, yupo mzee wa kanisa hapa Shekina hapa, mzee nani? Ndio yeye. Alikuwa kule Ubago mwanajeshi. Sisi tukafika pale na timu yangu, na kuambia hivi, injili ya wakati ule hatukujali. Malazi yetu mimi na mke wangu ni majani ya mnazi tukawekewa pale na wanakwaya wakawekewa pale, lakini injili iliwaka moto, tukalala, tukahubiri, watu waliokoka, wachawi wakafunguliwa, mapepo yakatoka, wakahama. Lakini kwa sababu hatukutaka kuamshwa, tuliamka kwa hiari yetu wenyewe. Na watia moyo wa injilisti, tusingojee wametupitia watu wanaohubiri uamsho. Sikiliza, uamsho tunayo hapa. Tumeandika miaka 13 ya moto wa uamsho. Inawezekana hata ikafika miaka 13 hiyo tusiamke hapa Mivumoni, ingawaje karatasi lipo majina hapo. Nakumbuka baada ya hapo Bwana bado akasema nami, nikaenda Pemba, kafanya mkutano Pemba. Wakati ule kafu ndiyo imetawala, CCM haikuona ndani. Sisi tukaenda tukahubiri tena, wakatutishia wakatuambia, unajua sisi kuwakateni ninyi wahubiri vichwa kwetu ni thawabu kubwa kuliko kuwakata vichwa hawa washirika wadogo wadogo. Mimi na mwenzangu ikabidi nikasema sasa hapa utafikiri yule mwenye suluhu aliyoingia Shekina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachosema ni nini? Ninabakia na dakika 10 tu nimalize. Ndugu zangu, Tanzania hii inahitaji watu. Hautoshi wakati wa kusema. Sisi tulio vijana sasa hivi Tanzania, Assemblies of God, tuna wainjilisti wa taifa zaidi ya 600. Na wengine hawa kina Joel ndio wanaanza sasa ili tufike 1000. Si tuna maandishi pale kwamba tunataka tufike wainjilisti wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile kufika wainjilisti wangapi si hoja, ila hoja ni hivi, hawa wainjilisti wote wanatikisa wapi? Wanatikisa wapi? Wamama, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuamke, tuone WWK tunafanya mikutano, tuone vijana wanafanya mikutano, tuone wainjilisti wanafanya mikutano, watoto wanafanya mkutano, watu wale wengine wanasema najua siku hizi mikutano hailipi. Haulipi wewe, kwa sababu unakwenda na ngonjera badala ya kwenda na upako na nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu. Watu wanaokoka, watu wakikuta mapepo yanatoka, viwete wanatembea. Kweli mikutano haitalipa? Nani anasema haitalipa? Inalipa bado, lakini yule muhitaji ndio yeye ambaye mwenye matatizo hata sasa anachohitaji tuende tukafanye. Hatusikubali wainjilisti kupatikana mtu wa kuua mikutano ya nje, chochea mikutano ya nje. Kuna wengine ambao hawafikiwi, huwezi kuwafikia kwa njia yoyote, huwezi kuwafikia. Washa moto wa injili, washa moto wa injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tutakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba zingine haziingiliki, lakini tukiwekea spika kule kule, Spika zitaingia mpaka kule ndani walikokaa. Walipokaa hawawezi wakafumba macho wala masikio. Spika itaingia, upako utaingia, nguvu zitaingia, mapepo yatalipuka, watu watafunguliwa, watu watapona, watu watainuliwa, wenye dhambi watamrudia Bwana, wenye dhambi watatembea na nguvu ya Mungu iliyo juu. Haleluya! Mmoja akaniambia, mzee, siku hizi huwezi kuhubiri. Kaambia wakusanye wagonjwa basi waweke hapo ili ufahamu. Utasemaje siwezi kuhubiri huja wakusanya wagonjwa na wenye shida? Mnaniita kufanya mkutano, inakuwa wenyewe kama semina tu. Wenye dhambi hawapo, wagonjwa hawapo. Ila leo kama kuna mwenye dhambi hapa, tunahitaji kwamba Yesu anampenda, Yesu anakujali, Yesu anakuthamini, Yesu anakutaka, waweza kuokoka. Siku ya leo ni siku ya sherehe ya wainjilisti. Utasema kwenye kongamano lile la Mivumoni niliokoka tarehe ile ya 24. Waweza kumponya, waweza kufunguliwa. Waulizeni hawa vijana wa shule, hao vijana wanajua kazi inayopata pale. Watu wanafunguliwa kwenye shule yao, watu wanaponywa kwenye shule yao, watoto wanafunguliwa, wanatamani kila siku. Siku zote wanasema mchungaji, afadhali uwahi kwa sababu na shida na hiyo. Bado Yesu anaweza kutenda yasiyowezekana kwako. Haleluya! Kama ninyi vijana wangu mmependeza namna hii. Siku nyingine chukueni spika na kwaya yenu. Hata mkichukua mkiniomba spika zangu hapa kwamba msio ukatuwekee pale, tumepata nafasi ya kupachika, tuweke pale, piga nyimbo pale, imba kwaya pale. Mkiimba kwaya watu watakusanyika kwa nyimbo zenu nzuri, watakuja ili wapate kuokolewa, watu watafunguliwa. Ninamaliza kwa kusema asanteni. Yesu anawapenda, Yesu anawajali, Yesu anatenda miujiza. Hata kama yupo ambaye unanisikia kule nyumbani, ananisikia mahali popote, nataka kutangaza kwamba uwezo wa Yesu haujabadilika. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Tena anaponywa, anafungua, anatenda miujiza, anatenda maajabu, watu wanainuliwa. Haleluya! Nimewahi kuhubiri mikutano mikubwa. Huyu bwana mdogo mimi namuita aliona nilikuwa nahubiri pale Jangwani kwenye The Big November Crusade. Nafikiri hata Furaini uliokoka kwenye mkutano wa The Big November. Huyu aliokoka kwenye mkutano wa The Big November Crusade Jangwani, watu walikuwa wanajaa. Mbona wewe hujajaza kazi yako sema sisi ndio tumepoa? Baada ya hapo nikawa nahubiri, nazunguka nchi nzima kwenye mikutano ya Order Dar es Salaam Crusade. Baada ya kujitoa kwenye The Big November Crusade, tukaenda kuunda Dar es Salaam Crusade. Nikaenda Bukoba, nikaenda Mbeya, nikaenda Kigoma, nikaenda Sumbawanga, nikaenda wapi kote huko tunamwona yeye mpaka leo. Mchungaji mmoja akaniuliza, mzee, bado ile tetemeko la zege bado lipo? Tunataka tukulete. Nikamwambia mimi huwezi kuniambia bado lipo, niite uje kuona kwa mwenyewe kwa macho yako, utaona jinsi Mungu anavyotenda miujiza. Haleluya! Mungu anavyotenda maajabu. Tanzania Assemblies of God, tutakapotoka kwenye ubinafsi tukaingia kwenye umoja, tutaona injili ikifanya kazi. Ninyi wanakwaya mbalimbali, kitu ambacho kinawafanya msiwezi kuleta kwa watu wa Yesu ni kusengenyana wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe. Yule anaimba vizuri, yule haimbi vizuri, yule anaimba vizuri, sijui ukoje, yule naona sijui, yupo karibu na mwalimu. Kama kuimba vizuri ni kuwa karibu na mwalimu, na wewe nenda. Haleluya.
Wale makamanda wangu wote, kurugenzi yote ya section, mje hapa. Huyu ni baba yetu, na tulipokuwa tunapanga tukawa tutuje hapa, Kimbieni haraka haraka. Huyu ni baba yetu, tumzunguke, tutamke neno kwa ajili yake. Ye Mungu amempa neema hii ya kuwepo mahali hapa Mivumoni Center, na tukatamke neno kwa ajili yake baba yetu. Semeni amina. Semeni amina. Tutamkie Revival Christian Center moto. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa neema hii ya pekee. Umetupa hazina katika sesheni yetu ya Tegeta. Hawa ni wazee ambao ni mengi ambao wameyazungumza, ni miaka mingi wamehubiri injili mahali mahali. Sisi tunafuata nyayo zao kwa jina la Yesu. Bariki baba huyu, bariki kamanda huyu, bariki mchungaji Baba Jehova, bariki mtumishi wa Mungu Bwana, kanisa lolichunga, mama mchungaji, wazee wa kanisa, wainjilisti wote wa mahali hapa kwa jina la Yesu. Baba, achilia mafuta katika utumishi wake. Baba, mpe nguvu katika utumishi wake, matendo makuu yakatokee, ishara maajabu yakatendeke juu ya utumishi wake kwa jina la Yesu. Baba Jehova, mahali hapa Bwana, Revival Christian Center, Mivumoni Center, injili ikavume, wahubiri mbalimbali wakatoke mahali hapa katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Makofi kwa Yesu. Baba, sisi tunapokea hekima yako Baba. Session ya Tegeta tunatembea. Sema amina. Asante, makofi Baba. Asante na baba yangu. Sisi ni vijana wako. Namshukuru Mungu kwa matendo yako makuu kwa siku ya leo. Ni mengi yametendeka katika kongamano hili letu kubwa la moto wa mwisho section ya Tegeta. Na ili kumbuka kwamba ni kongamano letu la kwanza toka tuingie katika uongozi wa section hii. Niseme tu kwamba Mungu ni mwema. Yale yaliyotendeka leo natamani endelee kutendeka zaidi. Sina mengi ya kuongea, ila nishukuru chombo cha NY TV kwa kufika mahali hapa. Tunajua kwamba Mungu atakwenda kuipeleka mbali section hii. Asante kwa sababu Mungu ameonekana, na tuna kila sababu ya kuita tena wainjilisti wengine waweze kutumika na sisi. Wako wainjilisti wawezeshaji, wengine wako tayari kwenda kwa miguu, kwa magari bila kujali mazingira. Kwa hiyo section ya Tegeta kupitia kongamano hili tunajua kwamba tunakwenda viwango vingine. Asante na ubarikiwe, maana tumeamua kuufikia ulimwengu wote kupitia Injili, maana watu wengi wamefungwa, na sasa ninavyoongea hivi wako watu wengine wako na shida mbalimbali. Neno langu la leo na la mwisho kwamba hapo ndipo Mungu akutokee na Mungu akufungue, uwe tayari kumtumikia Mungu wakati bado una nguvu. Barikiwe na Bwana. Mungu abariki sana. Asanteni sana.
Labda pengine niulize, kongamano hili limehusisha makanisa mangapi?
Kongamano hili limehusisha makanisa 16 ya section yetu hii ya Tegeta na kwaya mbalimbali kutoka Bunju na Salasala.
Na pengine lengo kuu la kongamano hili lilikuwa ni nini?
Lengo kuu la kongamano hili ni kuamsha wainjilisti kutoka maeneo maeneo wajitambue kwamba wako hapa duniani kwa kusudi gani. Kama Yesu alipokuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, na alikuja kwenye dhambi, na sisi kama wainjilisti wa section hii, wito wangu kwamba wainjilisti wajue kwamba wako kwa kusudi maalum la kuvuna roho za watu waliopotea katika dhambi.
Mungu akubariki.
Asante sana.